Tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka 2021 na matukio ya kufungia mwaka pia nayo huwa hayakosekani. Sasa nikupe hii kutokea Nigeria ambako jamaa mmoja ambaye alikuwa anasoma shule moja na darasa moja na mpenzi wake. Sasa wakati wanamaliza, yaani siku ya graduation, mwanaume akaamua kuandaa surprise ya kumvalisha pete yule mrembo siku ya graduation. Sasa jamaa akiwa amejiandaa na kila kitu, katikati ya graduation watu wakiwa wanacheza, akamfuata mrembo, akapiga magoti, akataka kumvalisha pete. Mwanamke alikataa na kuamua kuondoka pale. Da, jiulize ni aibu kiasi gani unaipata, na maisha baada ya hapo unajiuliza yanakuja kuwaje. Lakini pia najua swali lingine unaweza kuwa unajiuliza, kwa nini mwanamke alikataa kuvalishwa pete? Hilo hatuwezi kumuongelea jamaa na mchumba wake, ilikuwaje au sababu zao zilikuwaje? Nimemtafuta Rehema Heri Robert ambaye yeye ni afisa wa ustawi wa jamii lakini pia ni mwanasaikolojia, aweze kutuambia kitaalam hili limekaaje. Yule mwanaume ni athari zipi anaweza kukumbana nazo? Lakini je, ni vitu gani unatakiwa uvizingatie pale unapotaka kumfanyia surprise mpenzi wako? Tena surprise kama aliyoifanya jamaa yangu wa kule Nigeria.
Katika maisha inafikia kipindi kijana anataka kuoa na anatafuta mwanamke ambaye atapendezwa naye na atampenda ili amfanye huyo kuwa mke wake. Sasa inafikia kipindi hata kama kijana huyu amekuwa kwenye urafiki na huyo binti, lakini inabidi ifike mahali sasa aombe rasmi kabisa kwa yule binti kwamba ninahitaji kukuoa, ninaomba kukuoa. Na lile tukio kwa lugha ambayo imezoeleka limekuwa linaitwa marriage proposal. Marriage proposal, yani maombi ya kijana kwa binti ili amuoe. Sasa matukio haya au sherehe hizi zimekuwa zikifanyika kwa staili tofauti tofauti na zinazidi kuundwa staili nyingine nyingi mbalimbali ambazo basi tu ili kunogesha tukio lenyewe. Wengine tunaona wameenda kufanyia juu ya ndege, wengine wamepanga na mchumba wake kwamba bwana, siku fulani tarehe fulani ninataka nikuvishe pete. Kwa hiyo wanaandaa tukio, binti akijua kabisa kwamba tarehe fulani kuna tukio fulani kati yangu na mchumba wangu ambalo linaenda kufanyika. Kuna staili nyingine ambayo imezoeleka siku hizi, staili ya surprise. Yaani kijana anafanya tukio la kumvisha binti pete, lakini binti asijue, ashtukie tu siku ile mchumba wake anamwambia ninaomba ukubali ombi langu la kukuoa. Na kwa kweli kwa mabinti wengi wamekuwa wakifurahia, unakuta wengine wanalia, wengine wanazimia kwa ile tu furaha kwamba hakutegemea, ni kitendo ambacho hakukitegemea. Lakini kuna wakati mwingine matarajio ya huyu kijana yanakuja tofauti. Unakuta ameandaa surprise, ameandaa tukio kama hilo kumsurprise mpenzi wake au mchumba wake, lakini ile proposal, lile ombi linakataliwa. Linakataliwa. Na hiki ni kitu ambacho ni cha kawaida kutokea, kwa sababu hiyo surprise engagement sio tukio ambalo, ni tukio ambalo kijana analifanya bila makubaliano na mwenzake, bila kukubaliana na mwenzake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatarajiwa pia kutokea. Sasa namna sasa vijana hawa ambao huenda amemposa binti au amemuomba binti ridhaa ya kumuoa, anapokataliwa sasa ndio nini kinatokea? Yule kijana anaweza kuwa kwenye hali gani, effect gani au madhara gani anaweza yakampata, na je afanyaje? Na hicho ndo tunachoenda kukijadili leo. Kuomba kumuoa binti kwa namna ya kushtukiza mara nyingi inafanyika sehemu ya wazi ambapo kuna watu wengi na kadhalika na kadhalika. Lakini ni swala ambalo inabidi kijana kwanza ajue kwamba ni swala ambalo ni probability kwamba inaweza likawezekana au linaweza likafanikiwa au lisifanikiwe. Na hayo yote inabidi ayaweke kichwani na kuyakubali kwamba Bwana huyu ninayemuendea sijajadili naye hili swala na hatujakubaliana. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, anaweza akakubali au asikubali. Lakini pia lazima kijana ajiandae kisaikolojia kwamba je, mbele za wale watu wengi, mbele za wazazi wangu na marafiki zangu na ndugu zangu, huyu binti akinikataa, baada ya hapo nitafanya nini? Hali yangu iweje? Akishajiandaa hivyo kijana, ni rahisi kuchukuliana na jibu lolote lile litakaloenda kutokea. Sasa kijana unapoenda kupropose kwa surprise na binti akakataa lile ombi lako, inabidi kwanza ujue vitu vifuatavyo, kwamba wakati mwingine kukataliwa ombi la kuoa au wakati mwingine ule kuchumbia kunapokataliwa, usichukulie tu kwamba ninakataliwa kwa sababu sipendwi. Kuna sababu mbalimbali zinaweza kumfanya binti akakataa ombi la kuolewa na kijana. Sasa imezoeleka kwamba mtu anapokataliwa proposal yake hapendwi, na wengi mahusiano ndo yanaishia pale, uchumba na urafiki ndo unaishia pale. Hapana. Wakati mwingine inabidi sasa ujue kwamba labda binti sio muda wake, hayuko tayari kwa lile tukio au kwa hiyo stage ya maisha kwa wakati ule, kwa sababu suala la kumuomba mtu au suala la kumuoa mtu sio suala tu ya wewe kuwa tayari, ni suala la yule binti pia kuwa tayari. Inawezekana sio muda wake wa yeye kukubali ombi la kuolewa. Inawezekana bado hajakufahamu vya kutosha. Inawezekana hata ni mtu asiyependa, labda hajapenda hiyo style yako ya namna ulivyomposa, kwa sababu tunajua watu wana culture tofauti tofauti, watu wana mila na desturi tofauti tofauti. Inawezekana kwa huyo binti kile labda ni kitendo cha ambacho hakitakiwi kufanyika katika hadhara. Labda kwake yeye anachukulia kile ni kitendo cha faragha na ni kitendo cha kuongea pembeni na mtu wako, mkubaliane kwanza. Sasa wewe kufanya vile public mbele ya watu, mbele ya wazazi wako, kwa kacha yake inaweza ikamfanya akaona kwamba umemdhalilisha au umefanya kitu ambacho yeye hapendi. Kwa hiyo kabla hujafanya hiyo kitendo, lazima pia ujue culture ya mwenzako, mila za mwenzako za nyumbani kwao, mila na desturi zao na taratibu zao. Je, huwa wanafanyaje? Je, ni vitu gani huwa hawavipendi katika upande huo? Vinginevyo utaandaa kitu kwa gharama kubwa na bado utakataliwa.